Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatuhu min ladunhu wa barakatuh. Ndugu yangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo katika kipindi chetu hichi kitukufu tutaangalia baadhi za sifa za waumini ambazo sifa hizo Allah subhanahu wa ta'ala dhakaraha fil Qur'an al-Karim, amezitaja katika ndani ya Qur'an. Miongoni mwa sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kazitaja ndani ya Qur'an za waumini, al-khashyatu min Allah azza wa jalla, kwamba sifa ya muumini huwa ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa mtithalu awamirihi, na vile vile kutekeleza amri zake zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha, wajtinabu nawahihi, vile vile huwa ni wenye kujitenga na kujizuia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza. Na kuthibitisha hilo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin, na mumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo amewaamrisha na mtume wake kiwa kweli ni wenye kuamini. Kisha akaendelea kusema innamal mu'minuna alladhina, hakika ya waumini, idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, pale anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala basi mioyo yao huwa na hofu. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akaenda kusema wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun, na vile vile pale zinaposomwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala basi huwa na imani zaidi, wa ala rabbihim yatawakkalun, na vile vile kwa Mola wao huwa ni wenye kutegemea kila kitu. Yani sifa ya muumini huwa ni mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ama tukiangalia sifa ya pili ndani ya Qur'ani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja, al-amru bil ma'ruf. Al-amru bil ma'ruf huwa ni wenye kuamrishana mema, miongoni mwa sifa za waumini, wanahyu anil munkar, na vile vile huwa ni wenye kukatazana mabaya, wa iqamatu salati, na vile vile huwa ni wenye kusimamisha swala. Kuthibitisha hilo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, kwamba waumini katika sifa miongoni za waumini huwa ni wenye kupendana baina yao, na vile vile ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, lakini pia huwa ni wenye kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa hiyo ndugu zangu katika Islam, hizo ni miongoni mwa sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kazitaja ndani ya Qur'an, lakini zipo sifa nyingine ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja na ni nyingi kabisa sifa hizo, lakini leo tuishie katika sifa hizi ndogo kabisa. Insha Allah, ila fursatin ukhra tutaangalia ni zipi sifa nyingine za waumini ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.